Na mpenzi mtazamaji wa Benzi TV Online, tupo katika uzinduzi wa filamu Petu na Garu ambayo imetengenezwa na msanii ambaye anakuja kwa kasi katika tasnia nzima ya filamu, anaitwa Malalo, Mr. Malalo. Na hapa nipo na Mheshimiwa Single Mtambalike. Karibu sana Tanga, jisikie uko nyumbani. Unajisikiaje kufika katika mkoa wa Tanga?
Well, najisikia furaha na faraja kwa Tanga kama kawaida.
Naam, umejifunza nini kwa vitu vichache baada ya kuingia Tanga? Maana Tanga wanasema ni mji wa raha, waja leo ondoka leo. Siku hizi wamekuwa wakarimu, wanasema kuondoka majaliwa. Unajifunza nini unapoingia Tanga?
Well, Tanga sisi wengine ni raha. Sisi wengine tumekulia Tanga, kwa hiyo tunajua raha za Tanga. Ukija Tanga unajua kabisa naenda Tanga, naenda kufurahi, naenda Tanga, naenda kuenjoy.
Asante. Wewe ni msanii ambaye ni maarufu. Waswahili wanasema tayari umeshayatoa na umeamua kuja kumsapoti Mr. Malalo. Ni kitu gani ambacho kilikuvutia hasa mpaka kuja kufanya naye kumsapoti kwa kazi yake nzuri ambayo ameifanya?
Well, Malalo ni aina ya producers ambao na wakubali. Well, history, kabla hajakuwa producer, Malalo alikuwa ni cameraman na alikuwa akitupiga picha miaka 10, 15 iliyopita. Kwa hiyo amekuwa vizuri, amekuwa na umahiri, na katika filamu yake ya Kutakapokucha alionyesha uhodari katika tunzi na kuwa producer. So aliproduce vizuri ile filamu. Sasa kwa hii ni ahidi atafanya vizuri kuliko ile ambayo niliona nzuri sana. Na demo nimeiona. Kwa kweli nikasema haina sitapepesa macho, nitakuja Tanga na nitakuja kukusapoti na nitume unavyotaka kunituma Tanga, na niko hapa na ananituma.
Tanga ni mkoa ambao unakuja kwa kasi zaidi katika tasnia nzima hii ya filamu. Na wanatanga wanashukuru kwa kuingia kwako, maana huenda ni mtu ambaye walikuwa wakikutazama tu kwenye sebule zao na kwenye vyumba vyao kwa kupitia runinga, lakini leo hii wanakuona macho kwa macho kama ambavyo mimi nakuona. Unawaambia nini wasanii ambao wanachipukia kwa kasi na wanatamaa na wana kiu ya kuingia katika tasnia nzima hii ya filamu?
Well, sanaa ni kama hasa sisi waigizaji ni kukubaliana na hali. Usiingie kwa kubahatisha na usiingie kwa kubipu. Lazima uingie katika tasnia hii ukiwa na maana nataka kufanya kweli. Ukizugazuga na maisha yako utazugazuga, kwa sababu ukiingia huku ni albadili ya Kihindi. Ukiingia umeingia kutoka mkazi. Kwa hiyo kama utaingia na hutatoka na hutakuwa na mafanikio, basi utakuwa umejitumbukiza sehemu ambayo unapoteza. Hata kwa Mungu si sahihi. Mungu ametuumba tuje huku tumtumikie yeye na tujitumikie, tuishi vizuri. Sasa ukijijua unaingia sehemu ambayo hutafanya vizuri, usiingie. Huku panataka discipline, panataka kujituma na kujitoa. Sasa ukisema discipline, uwe na adabu, uheshimu wanaokutazama, uheshimu uliowakuta, uheshimu unaofanya nao kazi, mkubwa mdogo uheshimu, na vile vile ujifunze zaidi, na vile vile ukubali kukosolewa. Sasa kuna watu wengine wanakuja tayari ni wajuaji, umeona? Kwa hiyo wanapata changamoto kidogo wanakata tamaa. Mimi na mwaka wa 24 sasa katika tasnia hii na ninaigiza hivi hivi. So nasema namshukuru Mungu, lakini kwa yule anayotaka kuingia, kwa kweli aingie akiwa anajua kwamba si rahisi, lakini ni rahisi.
Asante.
Sasa na kuendesha baskeli. Asiyejua anaona ngumu, anayejua anaona ni rahisi. Yeah.
Asante Single Mtambalike. Watanzania ambao wanakufuatilia kwa kupitia Benzi TV Online kwa sasa wangetamani kusikia kwamba na kufahamu ni changamoto gani ambazo umekumbana nazo tangia unaanza tasnia nzima ya sasa. Umeniambia zaidi ya miaka 24. Ni changamoto gani ambazo umekumbana nazo katika tasnia mpaka kufikia hapo ulipo, ili hata na mimi nikaamua kesho kuingia hapo nafika kwa urahisi?
Well, changamoto ni nyingi. Ni nyingi, ni nyingi, like mtu anaweza, zipo nyingi, lakini bahati mbaya wengi hawajui filamu alafu wanakosoa filamu. Hiyo sasa inaleta changamoto. Inabidi uchukue muda kuanza kumuelewesha mtu ambaye yeye anaamini cha kwake. Unajua kulikuja vitu hapa katikati vikaambukizwa kwenye filamu, ikaonekana hizi ndizo filamu. Ukimwambia filamu ni hii inakuwa ngumu. Like kama mzazi wako alizoea kukuchapa kiboko alafu ndo uende shule, asubuhi ukiamka unachapwa, ukakuwa na hiyo tamaduni, ushaelewa. Iko siku akichelewa kuamka, akichelewa kupiga, unaweza ukamsubiri amke akuchape uende, kwa sababu umezoea, ingawa sio kitu kizuri. Ushaelewa. Sasa Watanzania wamezoeshwa vitu ambavyo si vizuri. Watanzania wamezoeshwa part 1 na part 2. Umeona? Kifilamu sio. Part 1 ina story inayokwenda inaisha inajiendeleza. Part 2 ni muendelezo, sio story ile ile. Wahusika wanaweza kuwa wale wale, lakini hadithi na wengine wakaongeza hadithi mbele ikawa. Lakini sisi tunakata katikati filamu, tunawaambia part 1 na part 2, na Watanzania wanaamini hivyo. Ukitengeneza sinema ikaishia saa 1 na dakika 10, umeona watu wanakuuliza part 2 yake iko wapi? Lakini ukiangalia filamu kama filamu za kizungu hizo ambazo wenyewe wenye maOscar yao, matuzo yao makubwa, ndio hivyo, ikiisha wanaamini. Za kwetu wanakuuliza part 2 iko wapi? Sijui unaelewa vizuri. Sinema ya Kihindi inakaa mpaka masaa 3, lakini ile wanaamini. Sijui unaelewa vizuri, kwa hawadai part 2 kwa mbona sinema inakuwa ndefu, usielewa. Sasa kwetu tunatengeneza masaa 2, masaa 2 na nusu, haifikii hata ya Kihindi, lakini inakatwa katikati. Hii inaitwa part 1, hii ina part 2. Sasa watu kwa sababu wamezoeshwa hivyo, hadithi yako umeiandika inakwenda na inaisha mwisho, lakini kwa sababu uliangalia mara moja na hadithi imekwisha, nakwambia part 2 iko wapi, wakati filamu ilishaisha. Yani hadithi ilishafikia mwisho. Kwa hiyo ni changamoto hizo kubwa sana, na huna muda wa kuchukua tarumbeta ya kuwapigia Watanzania wote wakasikia na wakaelewa. Sasa ni fact, ni kama hiyo na zingine changamoto nyingi ambazo ni ngumu sana kumwelewesha. Na filamu ni tofauti na tamthilia. Tamthilia ni tofauti na comedy. Na kuna kitu kinaitwa documentary. Zote ni film, tuna film. Film ni picha jongefu. Ni picha jongefu kama hii inayopigwa. Hii ni filming. Hapo huyu jamaa anafanya film. Lakini sasa kuna movie, kuna comedy, kuna soap, yani kuna tamthilia, kuna sinema, kuna documentary na kadhalika na kadhalika. Sasa watazamaji wetu wengi hawajui hichi ni nini, hichi nini. Anaweza akakuuliza swali la tamthilia akakuuliza kwenye movie. Hizo elimu watu wote hawana. Sasa ni changamoto kubwa sana. Umetengeneza film unakutana na maswali ya tamthilia. Sijui tunaelewana vizuri. Kwa hiyo ni changamoto kitaalamu, mimi napata shida sana. Lakini matokeo yako unakubali, nasema nitajirekebisha, lakini mwenyewe uliandika, ulivyosoma na ulivyoelewesha kwamba hii inaenda hivi na ulifuata misingi, lakini unakutana na maswali mtaani ya watu walioeleweshwa vibaya kwa kuonyeshwa vitu ambavyo si filamu, wakaambiwa hichi ndio filamu. Right.
Asante mpenzi mfuatiliaji wa Benzi TV Online, na natumai ya kwamba umeweza kufahamishwa vizuri tofauti ya documentary, film, comedy na kadhalika. Single Mtambalike ambaye binafsi nakupa hongera kwa kazi uliyofanya, lakini kuna uvumi unaosemwa mitaani ya kwamba Bongo Movie imeondoka na marehemu Kanumba. Hiyo nayo naizungumziaje ili na sisi watu wa Tanga tuweze kuifahamu zaidi kwamba ni kweli imeondoka nayo bado Bongo Movie ipo?
Bongo Movie haiwezi kuondoka na yeyote. Kanumba hakuwahi kumfikia King Majuto. Lakini wakati Kanumba anafariki wanasema maneno King alikuwepo. Kwa hiyo sasa hizi ni dharau. Kuna kitu kinaitwa siasa. Siasa katika kitu chochote ukizingi, yani unaambiwa, tuliona hata hapa kwenye kampeni za mwanzo kuna mtu alikuwa anaonekana akiwa huku ni wanamuita nani, akiwa huku fisadi, akiwa huku si fisadi, na inatengenezwa na watu wanaamini hivyo. Sasa kulikuwa kuna vita kati ya wauzaji wa sinema, wauzaji wale matajiri wa kuuza sinema wanagombana wenyewe, wanaoshindwa wanataka kumkomoa mwenzake, anatumbukiza vitu vingine, siasa chafu hapo ndani. Sio hiyo tu, kwa marehemu aliondoka na sinema zake. Kuna ile mtu anapiga picha kibonzo, sijui shetani linavuka barabara, anasema Bongo Movie hiyo. Sijui mtu anakunywa sumu, anasema Bongo Movie hiyo. Lakini hawajui wanaowakandia au kuwatukana ni watoto wao, au labda mjukuu wake atakuja kuwa mwigizaji baadaye. Kwa sababu mimi sikufikiria kuwa mwigizaji.
Lakini ningepata muda miaka au wazazi wangu wangeidharau filamu kipindi hicho, umeona? Sasa simuona mimi nakuja kuwa mwigizaji, hawakuamini nitakuwa mwigizaji. Sasa na hao wanaosema sijui Bongo Movie imekufa, wanaotengeneza vibonzo na kutukana tamthilia, madhara yake hawayajui ni nini baadaye. Tuwe wazalendo kwa kupenda vya kwetu na kusifia wasanii wetu na kuwapa pongezi na kwa nani. Filamu Marehemu Kanumba hajawahi kusafiri kwenda kushindana hata Nigeria na kushinda. Mimi nina tuzo kutoka Nigeria. Ni heshima kwa nchi. Lulu ana tuzo kutoka Nigeria. Sasa tukisema hatuendi, tusisikie na kuamini, tufuatilie. Je, ni kweli au si kweli? Hawa watu wanasema shetani sijui linavuka barabara. Hivi tunaonaga kwa sinema au tunaona kwenye viclip tu vilivyotengenezwa? Sijui tunaelewana? Sasa unaona clip alafu unaamini. Umefuatilia? Kwa hiyo ndo changamoto kama hizo nilivyozungumza mwanzo, changamoto ni nyingi unajua, lakini huwezi kutaka kupata muda wa kuwafahamisha Watanzania wote kwamba jamani, hivyo sivyo, ukweli uko hivi. Nadhani umeelewa vizuri.
Nimekuelewa vizuri bwana. Ni swali langu la mwisho na la karibia na mwisho. Unaweza ukatuambia kwamba ni changamoto gani ambazo binafsi unakumbana nazo kifamilia sasa, maana umeingia kwenye tasnia ambayo unaonwa sana mzee, yani kila unapopita unapigwa macho. Changamoto gani ambazo unakumbana nazo katika familia yako ambazo ungetamani wasanii chipukizi wazione na wajifunze kwazo?
Well, ni za kawaida, ni za kawaida. Kama nilivyosema, naweza kuona sema sina changamoto kwa sababu ndo yale yale mazoea. Ukizoea kitu unaona kawaida. Mimi nina mwaka wa 20 na katika tasnia. Kwa hiyo kwa sasa hivi kila mtu anajua, anajua kidogo kwangu hainsu, anajua yani si mgeni, anaweza kukosoa sinema, anaweza kusifia sinema, tofauti na zamani. Hata ukikosea huonekani kama unakosea. Yani wanyosha vidole walikuwa si wengi na walikuwa wanasifia sana. Kwa hiyo kwa kipindi hichi mimi naona tuko vizuri tu, ni kama baba wa familia, sina changamoto. Sina changamoto.
Single Mtambalike, itakuwa ni swali langu la mwisho kabisa. Petu na Garu ndio filamu ambayo imekusababisha wewe kupanda gari na kuja kushuhudia uzinduzi wake. Ya kuendesha gari. Oh, sorry. Umedrive.
Bwana.
Vizuri sana. Hongera kwa kufikia level ya kudrive na nafikiri baadaye utakuwa unapaa na ndege zaidi. Lakini uniambie tu kwamba watu wa Tanga wategemee nini sasa kutokana na hiki ambacho umekiona kwa director huyu na producer huyu Mr. Malalo.
Well, watu wa Tanga leo wataenjoy. Wataenjoy kwa sababu wataona upigaji wa picha uliotukuka, wataona hadithi mwanzo, kati na mwisho, na vile vile wasiulize part 2 kwa sababu ni filamu iliyoanza na ikaisha. Pia watasikia sauti zote zinasikika kwa uzuri na watafurahi kwa sababu ina maadili na ina mafunzo makubwa sana kwa Watanzania.
Asante sana, tumekusikia, hongera. Karibu sana Tanga. Na mpenzi mtazamaji wa Benzi TV Online, endelea kutufuatilia, nitakupa mawili matatu ambayo yanajiri hapa katika ukumbi huu wa Majestic Cinema ambapo wapo wasanii mbalimbali ambao wapo hapa. Suni nitakupa information zao na utawasikia na utawaona kwa kile ambacho kimewasababisha wao kuweza kuwepo maeneo haya.
Don't forget to subscribe to our YouTube channel.